Please have a seat.
Baada ya majadiliano ya muda mrefu kwenye kikao hicho, ilionekana kuwa Rais Obama alipendekeza zaidi pendekezo la kulipua makazi hayo kwa bomu kutoka angani. Lakini maswali yakaibuka, je, ni vipi kama kuna handaki kwenye jumba hilo na Osama labda huwa anakaa chini ya hilo handaki? Katika upelelezi wao wote, CIA hawakuweza kung'amua kama kulikuwa na handaki katika jumba hilo ama la. Kwa kuzingatia hivyo basi, uwepo wa hilo handaki, kama wataamua kulipua makazi hayo kwa bomu, basi itawabidi watumie bomu lenye uzito usiopungua kilo 910 ili liweze kusambaratisha kabisa makazi hayo pamoja na handaki kama lipo. Lakini pendekezo hili nalo likawa na changamoto zake, kwa sababu kama litatumika bomu lenye nguvu kubwa hivyo, kulikuwa na nyumba kadhaa za majirani ambazo zitakuwa ndani ya kipenyo cha mlipuko. Pia kama makazi hayo yangelipuliwa kwa bomu, kusingekuwa na ushahidi wowote wa kujiridhisha kuwa Osama ameuawa kwenye shambulio hilo. Baada ya kubainishwa kwa changamoto hizi katika kikao kilichofuata cha kamati ya usalama wa taifa, Obama akasitisha mpango huo wa kulipua makazi kwa bomu usitekelezwe tena. Chaguo la pili lilikuwa kwa makomando wa kikosi cha wanamaji Navy SEALs wavamie makazi hayo kwa kutumia helikopta maalum zinazoruka bila kutoa kelele na sio rahisi kuonekana na rada ya adui. Chaguo hili lilikuwa zuri, lakini kulikuwa na changamoto moja kubwa. Kumbuka, makazi hayo yapo karibu kabisa na kituo cha jeshi cha Pakistan. Itakuwaje kama wakishtukiwa kabla hawajamaliza kutekeleza operesheni yao? Ha? Baadhi ya watu waliokuwepo kwenye kikao akiwemo waziri wa ulinzi akapendekeza kuwa labda wawashirikishe watu kitengo maalum cha ushushushu cha Pakistan ISI. Wazo hili lilipingwa vikali na Rais Obama kuwa hawawaamini hata chembe wa Pakistan, na endapo wakiwaeleza kuhusu operesheni hiyo, basi siku hiyo hiyo Osama atahamishwa sehemu nyingine. Obama akapendekeza kuwa kama ikitokea makomando wao wakakamatwa kabla hawajamaliza operesheni yao, basi kamando wa kitengo maalum kinachosimamia operesheni maalum zinazofanywa na majeshi yote ya Marekani awaandae makomando wake kwa mapambano ya kijeshi kama ikitokea wamepewa upinzani na wanajeshi wa Pakistan na hawataki kuwaruhusu waondoke. Watu wote waliohudhuria kikao hicho cha kamati ya usalama wakakubaliana na mpango huo wa kuvamia makazi ya Bin Laden kwa kutumia helikopta, isipokuwa makamu wa rais pekee yake aliupinga mpango huo kwa asilimia zote. Licha ya makamu wa rais kuupinga mpango huo, siku ya tarehe 19 April kamati ya usalama wa taifa ilipokutana tena, Rais Obama akatoa idhini ya awali kukubali operesheni hiyo itekelezwe na ikapewa jina la Operation Neptune Spear. Kesho yake kamanda mkuu pamoja na kikosi chake cha Navy SEAL wakaondoka Marekani kuelekea Afghanistan, ambapo walitumia takriban wiki 2 kufanya mazoezi kuhusu operesheni walioenda kuifanya. Kikosi hiki kilifika katika kambi ya Bagram nchini Afghanistan, na hapo palitengenezwa mfano wa nyumba kama ile inayosadikiwa kumhifadhi Bin Laden, na kikosi kikaanza kufanya mazoezi ya kutosha jinsi watakavyotekeleza zoezi hilo. Ilipoadia siku ya tarehe 29, Rais Obama alimpigia simu kamanda mkuu kumuuliza juu ya maendeleo ya maandalizi. Pia akamuuliza kama alikuwa na angalau ya chembe ya shaka kuhusu kufanikiwa kwa operesheni hiyo, na kama alikuwa na shaka yoyote basi operesheni hiyo itahairishwa. Lakini kamanda mkuu akamjibu kuwa vijana wake wako tayari kuikamilisha operation. Obama akawapa idhini ya mwisho kuwa wameruhusiwa kufanya operesheni hiyo siku inayofuata, yani tarehe 30 ya mwezi April. Kesho yake akataarifiwa kuwa operesheni hiyo imeahirishwa kwa muda wa siku moja kutokana na hali ya hewa kutokuwa rafiki, na badala yake itafanyika kesho yake tena, yani ya tarehe 1. Sasa basi, jioni ya siku hiyo Obama akampigia simu tena kamanda mkuu kumtakia kila la heri yeye na makomando wake wote, na akawashukuru kwa kujitoa kwa ajili ya taifa lao. Siku ya tarehe 1 Mei ilipowadia, wajumbe wa kamati ya usalama wa taifa walikusanyika katika chumba maalum cha ikulu ya Marekani, Situation Room, kufuatilia operesheni hiyo kupitia kwenye runinga iliyokuwa inaonyesha picha za moja kwa moja zilizokuwa zinachukuliwa na ndege ya kujiendesha drone ambayo ilikuwa inafuatilia tukio zima la operesheni hiyo. Usiku wa manane, makomando wapatao 79 waliruka na helikopta za kijeshi kutoka kambi ya kijeshi ya Bagram mpaka eneo la mpakani la Jalalabad. Walipofika hapo wakagawana. Makomando wapatao 24 pamoja na mbwa aina ya Cairo waliingia kwenye helikopta mbili aina ya Black Hawk ambazo zimeboreshwa kuzuia kuonekana na rada ya adui na kutokutoa sauti. Makomando waliosalia waliingia kwenye chopa kubwa za kijeshi aina ya Chinook. Makomando ambao walipanda kwenye chopa za kivita aina ya Black Hawk Hawa ndio walipewa jukumu la kuvamia makazi ya Bin Laden. Makamanda wengine ambao walipanda kwenye chopa kubwa za kivita aina ya Chinook, hawa watakaa maili kadhaa kutoka eneo la tukio kama tahadhari itatokea wenzao wakihitaji msaada zaidi. Baada ya kujigawanya hivi, safari ya kuelekea kwenye makazi ya siri ya Bin Laden ikaanza. Baada ya kuyafikia makazi ya Bin Laden, chopa moja ilitua eneo la mbele ya jengo na nyingine ilitua nyuma kwa juu, na makomando wakashuka kwa spidi ya haraka kwa kutumia kamba. Du! Chopa ambayo ilitua mbele ya jengo, rubani aliiweka chini kwa makosa kidogo na kusababisha mkia wa helikopta kugonga uzio wa ukuta wa nyumba hiyo na almanusura ipinduke chini juu, ingawa helikopta tayari ilikuwa imeshaharibika. Baada ya makomando wote kufanikiwa kuingia ndani ya uzio, wakaanza kuusogelea mlango mkubwa wa nyumba. Pembeni ya nyumba kubwa kulikuwa na vyumba vichache vimejengwa kwa ajili ya wageni, na ndani yake walitoka wanaume wawili waliokuwa na bunduki aina ya AK-47 na kuwafyatulia risasi makomando. Kabla watu hao hawajaleta madhara yoyote, makomando waliwadondosha chini kwa risasi mbili mbili kila mmoja. Watu hawa wawili walikuja kutambulika baadaye kuwa ni Abu Ahmed Al-Kuwait pamoja na kaka yake aliyeitwa Abrar. Kisha makomando akaingia ndani ya nyumba, na baada ya kuingia ndani kuna kijana akaonekana akikimbia kupandisha ngazi kwenda ghorofa ya juu, naye fasta akadondoshwa chini kwa risasi. Kijana huyu naye alikuja kutambulika kama mtoto mkubwa wa kiume wa Osama bin Laden. Baada ya kijana huyu kupigwa risasi, mlango wa chumba kilichopo ghorofa ya juu ulionekana kufunguliwa, alafu kuna mtu kama kachungulia hivi. Pia naye akafyatuliwa risasi kadhaa zikamkosakosa, lakini moja ikampata ubavuni. Mtu huyo aligeuka haraka na kurudi ndani chumbani, lakini kabla hajaufunga mlango wa chumba vizuri, komando wa Navy Seals alifanikiwa kuruka na kubiringika mpaka ndani ya chumba hicho. Katika kujitahidi kujificha, mtu huyo ambaye anaaminika kuwa ni Bin Laden alimnyakua mwanamke mmoja aliyekuwepo humo ndani ambaye ni mke wake mdogo na kumsukumia kwa komando. Unaambiwa hilo alikuwa pigano tu, ila ulikuwa wakati wa kijana wa Kimarekani aliyepatiwa mafunzo ya kijeshi uso kwa uso na mtu ambaye dunia inamtambua vizuri kwa uwezo wake wa kupambana na mataifa makubwa duniani kama Marekani. Hakuna hata nukta iliyotakiwa kupotezwa kwa kijana huyo, na huenda Osama bin Laden naye alitambua kabisa akikosa umakini tu, basi picha za mwili wake zitakuwa mbele ya kina CNN, sijui ya kina Al Jazeera na kila kituo cha runinga duniani saa chache zijazo. Huu ulikuwa wakati wa mashaka na wakati wa kutengeneza historia mpya kwa ulimwengu. Unahisi Osama alifanya nini? Katika kujitahidi kujificha, mtu huyo yani Osama bin Laden alimnyakua mwanamke mmoja aliyekuwepo humo chumbani, mkewe mdogo, na kumsukumia kwa komando wa sel, lakini komando alifanikiwa kumkwepa mwanamke huyo na akafanikiwa kufyatua risasi iliyompata Osama kwenye paji lake la uso. Papo hapo komando mwingine naye alikuwa ameshaingia chumbani naye akafyatua risasi iliyompata Osama kifuani. Bin Laden akadondoka chini na komando mmoja akafyatua risasi nyingine kifuani akiwa hapo hapo chini. Pale pale roho ya Osama bin Laden ikaacha mwili. Komando mmoja akatoa simu ya mawimbi ya kijeshi na kuwasiliana na kamanda Mark Raven aliyekuwa amebaki kwenye kambi ya Bagram. Baada tu ya kupokea simu, komando akamueleza kamanda wake kwa kifupi tu, Geronimo. Kamanda wake naye akaitafsiri taarifa hii kwa watu waliopo ikulu Marekani pamoja na Rais Obama wakifuatilia kupitia satellite. Kamanda Mark Raven akawaeleza, for God and for the country, Geronimo, Geronimo, Geronimo. Kisha akamalizia Geronimo Ekia. Yani tafsiri ya lugha hii ni kwamba enemy killed in action, adui ameuawa kwenye mapambano. Geronimo ndio lilikuwa jina la fumbo. Hii ni codename la kumtambua Osama bin Laden katika operesheni hii. Seneta Hillary Clinton kipindi akiwa kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani, naye siku hiyo alikuwepo ikulu ndani ya Situation Room, anaelezea kuwa mara baada ya Rais Obama kusikia taarifa hii kwa msisimko na hisia kubwa, akaongea maneno machache tu, we got him, tumempata.
Baada ya kutoa taarifa hiyo kuwa wamefanikiwa kumuua Bin Laden, makomando wa SEAL wakawakusanya wanawake na watoto wote waliowakuta ndani ya nyumba hiyo na wakawafunga kwa pingu za plastic na kuwaacha hapo hapo. Alafu wakaubeba mwili wa Bin Laden na kuupakia kwenye chopa. Lakini kabla ya kuondoka wakailipua ile chopa ambayo ilipata itilafu kwa sababu isingeweza kuruka tena, na hawakutaka watu wajue teknolojia ambayo wao waliitumia na ilikuwa ya siri kuitengeneza hiyo chopa. Zoezi lote hili lilipangwa kutumia dakika 40 tu, lakini kutokana na umahiri wa hali ya juu wa makomando wa SEAL liliisha ndani ya dakika 30 pekee. Risasi 16 tu ndizo zilizofyatuliwa na watu watano waliuawa: Osama, mtoto wake wa kiume Abu Ahmed Al-Kuwait, Abrar, huyu ni kaka wa Al-Kuwait na mke wa Abrar. Baada ya hapo wakaruka mpaka kambi ya Bagram, kisha mwili wa Bin Laden ukapakiwa tena kwenye chopa na kupelekwa kwenye manuari ya kivita ya Navy iliyoko baharini. Huko sampuli za DNA zikachukuliwa na mwili ukapigwa picha. Baada ya hapo mwili ukavalishwa shuka jeupe, alafu ukatumbukizwa kwenye mfuko mkubwa na imara, vikawekwa na vyuma vizito ndani yake, mfuko ukafungwa, ukatumbukizwa baharini. Huo ukawa mwisho wa Bin Laden duniani. Jioni ya siku hiyo, Rais wa Marekani Barack Obama alitoa hotuba ambayo itakumbukwa kwa vizazi vingi vijavyo. Alisema, "Habari za jioni.
Good evening. Tonight, I can report to the American people and to the world.
Usiku huu napenda kuwataarifu wa Marekani na ulimwengu wote kuwa Marekani imeendesha operation iliyofanikiwa kumuua Osama Bin Laden, kiongozi wa Al-Qaeda na gaidi anayehusika na vifo vya maelfu ya wanaume, wanawake na watoto wasio na hatia."
The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda, a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children.
Ulimwengu ulisimama kwa sekunde kadhaa na wengine hawakuamini masikio yao, na mpaka sasa wapo wasioamini kabisa, na kumeibuka nadharia nyingi mno. Lakini hiki nilichokusimulia ndicho wanachoamini CIA na serikali ya Marekani, kuwa siku ya tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2011, Geronimo Ekia, adui aliuawa katika mapambano. Kilichoendelea baada ya hapo, bila shaka najua wengi sana mlikisikia. Kumbuka simulizi hii na yote uliyosikia sio ya msimulizi au mwandaaji, ila ni kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika mtandaoni.